Mchongo mzima ambao mimi na wewe unayezidi kunisikiliza kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Hatuboy Media, kumekuwa na mengi ambayo imekuwa yakijili na mijadala mikubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea kuhusu chanzo cha yule ambaye ameweza kuhusika na kuweka sumu katika chakula cha Paul Makonda, lakini kwa taarifa ambayo still bado inaendelea kuwa katika investigation ya hali ya juu sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaamini lakini pia inaaminiwa kwamba itafika tu watajulikana, kwa sababu imekuwa ni roho ambayo ni ya kitofauti sana kwa kiongozi mkubwa kama Paul Makonda. Amekuwa na influence kubwa sana kwenye taifa, yani kuweza kufikia hatua ya kuingia katika uadui na baadhi ya watu ambao pengine wamekuwa na roho za kitofauti. Yani inaweza ikafika muda ukasema kwamba kwani hao watu hawana dini? Kwa sababu kitendo cha kuweza kumdhamiria kumuua binadamu mwenzio, maanake ni roho nyingine ambayo iko outside kabisa na religion ya mtu, yani inavuka kabisa mipaka ambayo mtu ya kuwa kwenye misingi ya dini, yani haijalishi kwamba unaweza ukawa ni Christian ama unaweza ukawa ni Muslim, yani kuwa Mkristo ama kuwa Muislamu, lakini still bado katika wale vigogo wakubwa katika sakata ambalo bado sasa hivi limekuwa likiendelea kuzua gumzo sana, yani still bado majibu hayako na vigogo ambao pia wameendelea katika sehemu kabisa ya kufuatilia, ili mradi tu kesho na kesho kutwa basi kama ni kuombolewa na waweze kujulikana na hatua ziweze kufuata kabisa mkondo wake, maanake ni nafasi ambayo inawafanya kwa sasa hivi Watanzania wamekuwa wakiumia, na pia kumekuwa na sehemu kubwa sana ya kuweza kuhitaji Paul Makonda aweze kurejea katika majukumu yake akiwa katika jiji lake kubwa la Arusha, akiwa kama kawaida na ile nafasi ya kuweza kupambania siasa kwa weledi mkubwa sana, lakini pia kutekeleza yale ambayo wananchi wameweza kumwahidi katika sehemu ya mafanikio na maendeleo ya sehemu husika.